Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kutumia tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunatuna kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, video sasa imeweza kupatikana. Ile video ambayo watu walikuwa wanaisubiri, video ya Paula pamoja na huyu mwanaume wake ambaye inasemekana amefunga naye ndoa. CARRYMASTORY ameweza kuileta na ni taarifa kiukweli ambayo inazidi kuthibitishwa ukweli kwamba Paula amefunga ndoa, Paula ameolewa. Ni jambo zuri, ni jambo la heri, ni jambo la baraka mwanamke kuolewa na mwanaume kuoa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa sababu na kumepata mtu ambaye tayari ni ubavu wako. Mwenyezi Mungu pia ameahidi, ametuambia hivyo. Jamani, unapofikia hatua unataka kuoa basi uoe, kama uwezi usizini, baki hivyo hivyo, ila usizini. Kwa hiyo Paula ameona kwamba kuendelea kuzini ni dhambi, ameamua kufunga ndoa. Ni Mkristo by the way, lakini inaonekana ndoa yake ni ya Kiislamu na ameolewa na mwamba mmoja anaitwa Ali, sio Alikiba lakini jamani ni Ali. CARRYMASTORY amekuja hapa na video ambayo inathibitisha akiwa na huyo mwanaume wake, video ambayo inaonekana kabisa Paula hana ujanja tena, mambo yamekwiva, mambo yamekuwa ni ya moto, mambo yamekuwa ni mazuri kweli kweli. Hongera kwao na Mungu awabariki, awasaidie muweze kudumu kwenye pendo lenu na ndoa yenu kama alivyosema Kajala. Kajala amemwambia mtoto wake, naomba ukawe mke mwema na ukawe mke bora na sio bora mwanamke, ukadumu kwa mmeo, mheshimu mmeo, jitahidi sana uishi naye kwa upendo mkubwa sana. Lakini watu wakamwambia kwamba sasa wewe Kajala unamshauri mwanao wakati wewe mwenyewe tabia zako ni mbovu, tabia zako ni za ovyo, ndio maana Harmonize aliweza kukuacha. Unapomshauri mtoto wako akuige wewe matendo yako, inatakiwa mwenyewe umeshafanya vitu ambavyo ni vizuri, vitu ambavyo vinafurahisha jamii, lakini wewe ndio hivyo, kucha kutwa unaachana na wanaume, unategemea mwanao yeye atadumu kwenye familia yake, atadumu kwenye ndoa yake. Kwa hiyo wewe ungedumu kwanza kwenye ndoa, basi hata binti yako angedumu pia, lakini kwa sababu wewe umeshindwa kudumu kwenye ndoa, hivyo hivyo binti yako hawezi kudumu kwenye ndoa. CARRYMASTORY ameweza kupata hiyo video ikimuonyesha Paula akiwa anafunga ndoa, ndipo ndio mwanaume wake. Lakini ukiangalia mwanaume anamficha ficha kweli kweli, mwanaume wake anamweka nusu nusu hivi nini, mara anakuja anakataa hivyo. Kwa hiyo maana yake ni kama vile ni mchongo fulani hivi na wala si ndoa, huenda ni kiki, hatujui. Lakini bado watu wanaamini kwamba wakishampata P-Funk Majani akaja katia neno, basi ndio itakuwa imedhihirishwa na imethibitishwa kwamba yes, binti huyu kafunga ndoa. Bwana, mimi nakuwekea video kwanza uweze kuiona, video ambayo ikimuonyesha Paula akiwa na mwanaume wake ambaye anasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa. Mambo yamekwiva, ndoa imepamba, ndoa imetaradadi. Tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa, alafu tuone pia CARRYMASTORY anasema nini na wadau wengine wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama kuangalia video, huyu akasema, CARRYMASTORY akasema kwamba du, akatoa macho kwanza kwa kushangaa, haamini anachokiona, haamini kabisa anachokiona. Paula anaolewa, haamini maisha yake yote. Akasema Paula akaolewa jamani, akacheka sana. Yaani akacheka, bado haamini ambacho anakiona. Paula akaolewa jamani, mbona hii familia ina vituko hii? Hii yote ni nguvu ya pesa. Mama kataka mahali. Huyu mtoto hayuko tayari kuolewa jamani, tena na dini kabadilisha, amekuwa Muislamu. Yaani pesa ndio imemfanya Kajala amuozeshe binti yake, lakini binti hataki kuolewa. Ila mama analazimisha mwanae aolewe. Hii ni nguvu ya pesa tu. Kwa maanake tamaa ya pesa, nguvu ya pesa ndio imemfanya Kajala amuozeshe mwanae, lakini Paula hataki kuolewa kulingana na maelezo ya CARRYMASTORY. CARRYMASTORY anasema kwamba mtoto hataki kuolewa, mtoto hataki kuolewa, hataki kuingia kwenye ndoa, lakini mama kwa sababu ya tamaa ya pesa, mama anataka kuwa na pesa, amebidi amuozeshe huyu binti yake. Wasema last week si alienda kwenye Jumatano na Majivu kanisani. Hongera mtoto, Mungu amekuona sasa. Hongera sana. Sababu hii nchi ina kiki sana kwa kweli. Nimecheka mno, nimeona hii taarifa kwa Kajala Masanja nikacheka kweli kweli. Huyu si wa kuolewa leo wala kesho, atasubiri sana miaka raki, miaka dahari, lakini si wa kuolewa. Nawaambieni kama utani, hawezi kuolewa huyu. Nawaambieni kama utani. Wesa kwamba nimekaa pale, kama kweli ameolewa niteni mbwa, nimekaa pale. Kama kweli huyu mtoto ameolewa niteni mbwa, nimekaa pale. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba hawezi akaolewa, hawezi akaolewa. Kwa hiyo akiolewa, kama kweli ameolewa, huyu anasema kwamba muite mbwa, amekaa pale. Wanasema kwamba nimecheka kwa kweli mimi. Yaani wakiona wamepoa wanatoka kwenye line, basi kidogo wanaamua kuja na jipya. Na wainulia mikono hawa watu, wanajua kutengeneza kiki. Mtu na mamake ni hatari. Yaani wamejiona tu wamepoa Insta, hawaongelewi tena. Wamebidi kuja na issue kubwa ya kujifanya tena anaolewa mtoto. Labda ni kweli, lakini sitaki kuamini kama kweli Paula ameolewa. Sitaki kuamini kama Paula ameolewa. Wasema hao ni wapuzi, wanacheza na akili zetu. Wasema sio rahisi kihivyo, katoka kwenye majivu juzi, leo aolewe Kiislamu. Atoleeni jamani kiki zenu za kijinga. Hapo ni uongo mtupu, hakuna ndoa wala nini. Kwamba juzi tu ametoka kwenye majivu, alafu leo hii eti aolewe, maana yake ndoa ya ghafla kiasi hicho. Kama ni kweli alikuwa anapangwa kuolewa last week tu iliyopita, wiki iliyopita alikuwa kwenye majivu, maana yake alikuwa na mchakato kwenye ndoa. Kwa hata kufunga kuingia kwenye Kwaresima asingeingia kwa sababu tayari alikuwa na mwanaume ambaye anataka kumuoa. Sasa imekuwa ghafla sana abadilishe na dini na kuolewa na kuolewa juu. Jamani, hicho kitu hakiwezekani. Huo ni uongo na ni kiki ya kijinga. Wanasema kama umepitwa na connection ya na connection WhatsApp kwenye page yangu, utakutana na connection ya Fande. Karibuni, mimi nagawa bure kabisa. Wanasema kwamba sitaki kuamini, hii ni kiki tu. Hapo hakuna ukweli wowote, ni kiki tena kiki ya kijinga kwelikweli. Last week si alienda kwenye Jumatano ya Majivu, alafu leo hii tena eti amefunga ndoa, wapi na wapi. Huo ni uongo jamani, huo ni uongo, mimi nakataa, nakataa tena, nakataa kabisa, kata kata. Piga huwa garagaza, siwezi kukubali, huu ni uongo. Huyo ni mashabiki wa CARRYMASTORY wanakuambia wanakataa. Hapo ni uongo, hakuna ukweli, kama hakuna kitu kama hiko. Ni uongo kwenda mbele jamani, hakuna ukweli. Mambo ni moto, mambo ni pambe. Bwana, mimi ni mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini sasa nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo daily. Unakusema nini kwa subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification. Kila kupostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu ambazo sisi kila siku tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo cha aki bless. Mimi naitwa Kelly, na kazi yangu kubwa ni kusogezea update zote ambazo tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye kwa info nyingi zaidi. Chao.